Nikampa maneno ya Mungu. Mungu alituamuru tuwalishe watu wake. Amina, tuwalishe watu wake, sio tule watu wake, tunawalisha. Yesu alimwambia Simoni, mlisha kondoo zangu hizi, alafu nichungie, sio ule, nichungie kondoo zangu hizi. Anapoondoka kwenda nyumbani, akasema, Simoni, unanipenda? Sema, ndio Bwana, nakupenda. Akasema, basi nichungie hawa, alafu waliishe neno langu, wakalisi uzima wa milele. Haleluya! Watoto wake ni wasamani kuliko nyota za mbinguni, ni wasamani mno. Usicheze hovyo hovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mtu unaanza kupigiwa miruzi kama mbwa. Amina. Na uvae vizuri kwa utukufu wa Mungu, sio unawinda watu.
Amina.
Eh? Haleluya. Ukivaa maana yake kwa heshima na kwa utukufu wa Mungu. Amen. Jina la Yesu libarikiwe. Yaani usiwe sababu ya kuwavuta watu kwenda jehanamu. Uvae vizuri kwa utukufu wa Mungu. Amen. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wanakubaliana na hubiri hilo? Sasa hata kama hukubali, mimi najua ninachosema. Kwa sababu Mungu anawajua makahaba wana mivuto yao na wana mapepo. Haleluya. Wanaendaga kwa waganga wa kienyeji. Leo unaona mabango kwenye nguzo za umeme zinasemaje? Huku kuna dawa ya kibali sijui nini na nini na nini. Basi mabinti anasema ngoja sasa mimi niende kule, wanakwenda kumsiba na vitu vya ajabu. Wanampa pepo fulani lenye kusumbua watu. Na ndio maana tukikemea wakati fulani, nini pepo? Amina. Mnatafutwa sana akina mama. Mnajua kwa nini? Ninyi ni watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu kila mahali. Kila mahali Mungu anawatumia akina mama. Tunawaombea msimame.
Amen.
Msimame. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Haleluya. Sasa nimalizie kwa kukuambia neno litakalokusaidia moja kwa moja. Nasema mchungaji, sasa umeniambia kwamba nisimame, lakini silaha nyingine ambayo ya kunisaidia mimi ni ipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Ukitaka usiamini.